Mpenzi mtazamaji wa Shamsuddin TV, popote sogelea ANF Medical Center, insha Allah ipo kwa ajili yako, ni hapa Maramvya, karibu sana.
Shamsuddin TV, nuru kwa
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبة الأكارم، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله حبيبنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. Atukuke Allah azza wa jalla, Mola mtukufu ambaye katukutanisha katika kipindi chetu pendwa zaidi katika TV yetu pendwa Shamsuddin, ndani ya unwan tumuombe Mola wetu Allah azza wa jalla, tukiwa ni wenye kumuelekea na kumlilia na kuzungumza na Allah azza wa jalla, kwani hakika hatofeli yule ambaye alioelekea kwa Allah azza wa jalla, wa ila isipokuwa atafaulu. Mada yetu unwan nayo ni tumuombe Mola wetu Allah azza wa jalla. Darasa sasa zimekushapita za kutosha hakika. Kwa wale ambao tulikuwa nao na tulijaliwa kufuatilia katika darasa iliyopita, tulikuwa tumesomeshana na tukawa tumekumbushana miongoni mwa mambo ambayo yanakayompelekea mwanadamu asikubaliwi na wala asipokelewi dua zake. Kwa leo bimashiatillahi taala, kwa leo kwa utashi wake Allah azza wa jalla, tutasoma kinyume chake, maanake nazo ni sababu ambazo zitakazopelekea mwanadamu kupokelewa na kukubaliwa dua zake. Ni zipi sababu ambazo mwanadamu akizifanya hakika dua zake zitapokelewa? Dua yangu, dua yako, dua zetu Allah azza wa jalla atazipokea. Sababu ya kwanza, kapokea Alimamu Tirmidhi katika kitabu chake Al-Jami' kutoka kwa sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema kwamba ani nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salatu wasalam asema katika hadithi hiyo nzuri sana akisema kwamba ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Subhanallah, muombeni Allah, muombeni Allah huku mkiwa na yaqeen ya kwamba Allah azza wa jalla atakupokeeni maombi yake. Yani yale maombi yenu ambayo nyinyi mmemuomba na Allah azza wa jalla, ukikaa kwenye msala muombe Allah azza wa jalla na yaqeen, dua Allah bil yaqeen, unamuomba Allah azza wa jalla ukiwa na imani ya kwamba hakika hii dua yangu Allah atanipokelea. Usishangai wako watu na tumewasikia ambaye anaomba dua ana mashaka. Hayo mashaka yakiwepo tu tayari umeharibu mambo yote. Maana katika hii hadithi Mtume alayhi salatu wasalam akasema vile vile ya kwamba wa'lamu anna Allah la yastajibu du'a biqalbi khafilin lahilin, fahamuni ya kwamba Allah azza wa jalla hapokei dua kwa yule ambaye atakaomba dua yake moyo wake ukiwa umezubaa. Sasa tunapata mafunzo ya kwamba katika hadithi hii ya kwamba jamaa, miongoni mwa sababu ambazo zitakazopelekea ukubaliwe dua yako, sababu ya kwanza ni kwamba Allah azza wa jalla na yaqeen, moyo wako na yaqeen na Allah azza wa jalla. Naomba hii dua Allah azza wa jalla atanikubalia nayo bila shaka. Hiyo ni sababu ya kwanza. Twende na sababu ya pili miongoni mwa sababu ambazo zitakazofanya uweze kukubaliwa maombi yako na kubaliwa maombi yako, nayo ni tibu rizq wa ta'am, kula chakula cha halali, kutafuta chakula cha halali, kutafuta chakula kizuri zaidi. Miongoni mwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye ni Said miongoni au Saad ibn Abi Waqas. Saad ibn Abi Waqas sahaba mkubwa sana miongoni mwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Al-Hafidh Ibn Rajab katika kitabu chake Al-Jami Al-Ulum wal-Hikam alinukulu miongoni mwa kisa chake huyu sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Saad ibn Abi Waqas akisema kwamba suila Saadan, moja ya masiku aliulizwa huyu Saad ibn Abi Waqas akaulizwa kwamba ewe Saad, tueleze, tupe habari, tueleze limadha Allah, kwa nini Allah azza wa jalla yustajibu da'watak min baini ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hivi kwa nini Allah azza wa jalla anapokea sana dua zako miongoni mwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na naam, si yeye peke yake, bali ni wengi ambao katika masahaba dua zao zilikuwa zikipokelewa na Allah azza wa jalla vile vile walivyoziomba. Lakini huyu sahaba ikawa imenukuliwa, akawa ameulizwa swali hilo katika vikao, katika moja ya masiku.
Kisha akajibu jibu lake, dalili ya maneno ambayo tumesema kwamba tibu riziki, kula chakula cha halali, riziki ambayo ni nzuri zaidi, ambayo Allah azza wa jalla anaifurahia na kuipenda. Akasema kwamba ma wada'tu fi fami luqmatan, sijawahi kuingiza katika kinywa changu chochote kile katika vyakula ambavyo navyovikula, illa waqad, isipokuwa na mimi nimefahamu, waqad a'lamu aina kharajat, nimefahamu wapi chakula hiki kimetoka. Subhanallah. Kwa hivyo hii ni sababu ambayo miongoni mwa sababu kubwa zaidi ambazo zitakazompelekea mwanadamu kukubaliwa dua zako na Allah azza wa jalla. Tazama, je, riziki ambayo unaitafuta kila siku ni riziki ya halali? Chakula chako ambacho unachokipelekea watu wako kwa nyumbani, mke, mama, watoto, ndugu, je, ni riziki za halali kweli au kuna tatizo fulani? Kama si riziki ya halali, subhanallah, basi unawelekea vizuizi watu wako wa nyumbani kwako kupokelewa dua zao, nawe mwenyewe kukubaliwa nini dua zako mbele Allah azza wa jalla. Kwa leo tutakwenda na hizi sababu mbili. Sababu ya kwanza tumesema kwamba dua Allah bil yaqin, kumwomba dua Allah azza wa jalla huku moyo wako ukiwa na yaqini ya kwamba Allah atakubali dua yangu. Sababu ya pili, tibu riziki, kula riziki ya halali. Kula riziki ya halali maana yake kutafuta chakula cha halali ambacho Allah azza wa jalla anakipokelea na anakifurahia Allah azza wa jalla kwa wewe ukiwa ni mwenye kukitafuta na kukila, maana ni amri Allah azza wa jalla ametuamuru tutafute vilivyokuwa ni vya halali na tuweze kuvila. Kwa hivyo sababu ambazo zinazopelekea mwanadamu kukubaliwa dua zake zinaendelea. Nafahamu ni zipi? Tukutane katika kipindi kinachofuata. Kwa leo tukimwomba Allah azza wa jalla atujalie, atutie katika wale ambao min alladhina yastami'una alqawla wattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Shamsuddin TV, nuru kwa